Akitaka wajinga aende kwingine, asikuje hapa Meru. Bwana Makamu wa Rais, mimi nataka kuambia kitu moja, sababu jana tulikusikia na vile uliongea. Unajua kuna jamaa moja alikuwa expert wa systems, alikuwa expert wa deep state, alikuwa yeye ndiye anajua serikali, alikuwa anaitwa Goliath. Si mnamjua? Hakuna system na deep state kuliko ile ilikuwa na Goliath. Lakini Daudi alikuwa na siri. He knew the secret kwamba sio farasi ya vita na sio ile kijiti ya vita na sio deep state na sio naambiwa kama Matiang'i na sio hata wale wanaitwa seven, wanaitwaje wale mheshimiwa? Seven Brothers hapa Meru. Ni yule Mungu ambao tunamwabudu, kwa sababu huyo Mungu vile Daudi alijua ako more mightier than all the systems and all the deep states. Na huo Mungu atasimama na wewe. Hata sisi wengine wetu tunatishwa, lakini sio makosa yetu ya kwamba hawa wananchi wakaona wafuate wale watu ambao walikuwa wanauza kuku na mababa zao hawakuwa na kitu. Mimi baba yangu aliniachia vitu mbili peke yake pale kwa factory ya kahawa, membership number akaniachia, na pia mimi niko na sanduku ya posta, ni baba yangu aliniachia. Hiyo ingine yote ni kuhaso. Na sasa nyinyi mkaona mfuate watu kama sisi, hata kama tuko namna hiyo. Na ndio mimi nasema iko wakati inakuja tuambiane ukweli. Huyu Murega huyu deputy speaker, kabla tukuja hii mkutano ya Meru anashikwa, anawekewa bail ya 7 million maskini. 7 million. That is kwanza hiyo charge ya incitement ambao aliwekewa hata kwa sheria imeondolewa. Na jamani, kama jana, na ndio Mheshimiwa Ichung'wah amesema mambo ya intimidation. Hata wale wanatu intimidate ni watu kama Orengo. Orengo ndio alienda Supreme Court kusema uchaguzi ya rais ikuwe overturned. Sasa yeye ndiye anaambia sijui systems itaachiliwa kwa deputy president. Na jamani, wacha niwaambie. Unajua mimi siku hizi nimeokoka. Mimi ni Mkatoliki ambaye ameokoka. Na nataka kuambia mbele ya Mungu, if it was not for William Samoei Ruto, mbele ya Mungu, Uhuru Kenyatta will not be president today. That one I can say without the fear of contradiction. Mimi nilikuja hapa kufanya kampeni, nilijaribu sana, nilikuwa na mbele iko sawa, nikazunguka. Siku hizi nimeacha pombe, lakini wakati huo sikuwa nimeacha. Kama mungeachia walevi kama sisi tufanye kampeni jameni, hakuna kitu tungepata. Sisi ambao tulikuwa tunaamka saa 5 tukatafuta kura sisi walevi jameni. Hey, hiyo kiti tungeona kwa view sasa. No, mnisikize kama mlevi ambaye ameokoka. Kama ni sisi walevi mngeachia tukatafute hiyo kiti. Na mimi naongea kwa niaba yangu, sababu mimi najijua. Kama ni mimi na walevi wenzangu mngeachia tukatafute hiyo kiti, hakuna vile tungepata hiyo kiti. Eti kama tunane horo wa mai. Tunane horo ama. Kama sio huyu jamaa sababu anakunywa mursik, kiti ya urais tungeona kwa view sasa. Si ni kweli? Na ndio nataka kusaka sasa kwenda mbele, watu wachague, unataka upande wa David ama wa Goliath. Hata Kiraitu aambiwe kama hakusoma pale Kinoru, anahitaji arudi shule. Ni kweli ama si kweli? Yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu wa kisiasa. Lakini mzee Kiraitu, sababu mimi nakuheshimu kama mwalimu wangu, jameni, wacha kutembea ile njia ambao wananchi wako wamekataa. Ati sasa yeye ameambiwa ati wataondoa mamba kwa hiyo bahari. Mnataka tutume Bishop Kirima sababu ni mtu ya Mungu.